Habari tena ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Moja Zaidi. Leo nakuletea faida 6 usizozijua za mzugwa au mpanda kufa. Mzugwa au mpanda kufa ni mti ambao ni dawa na unatibu magonjwa mengi, lakini leo nakuletea faida 6 tu kati ya hizo ambazo zinahusisha na masuala ya uzazi. Huo unauona hapo kwenye video yako ndo mti unaoitwa mzugwa au wengine wanaita mpanda kufa. Kwa hiyo nakuletea faida 6 usizozijua kuhusiana na mti huu. Dawa hii ni nzuri sana kwa matatizo yote ya mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ni dawa ambayo imetumika kwa miongo mingi sana kutibia matatizo mbalimbali ya wanawake. Nimekwambia nakuletea faida hizi ambazo zinahusiana na uzazi. Kwa hiyo tunasema dawa hii imethibitika kuwa na uwezo wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kusafisha kizazi. Jambo la pili, kuzibua mirija ya uzazi. Jambo la tatu, inatibu kabisa matatizo ya chango la uzazi. Jambo la nne, inapevusha haraka mayai, hivyo kupelekea mwanamke kuwahi kupata mimba au ujauzito. Na jambo la tano, inarekebisha mfumo wa homoni wa mwanamke. Jambo la sita, ambalo jambo letu la mwisho, inarekebisha mfumo wa hedhi na kutibia maumivu makali wakati wa hedhi. Namna gani unaweza ukatumia? Chukua majani haya yatwange vizuri, kisha loweka, likae kwa masaa 12. Kisha mgonjwa anywe kikombe anywe kwenye kikombe cha chai kutwa mara tatu. Anaweza kunywa kutwa mara tatu na anywe kwa siku 3 mpaka 5. Ni vizuri sana kama mgonjwa atatumia kipindi chake chote cha hedhi. Kama atakuwa kwenye hedhi atatumia kwenye kipindi cha hedhi, itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia hata kama hapati hedhi, basi atumie muda wowote ule. Hivyo ni vizuri sana kuyapanda majani haya nyumbani kwako kwa kuwa ni muhimu sana. Majani haya yanaweza yakapatikana, na uzuri mti huu jinsi ya upandaji wake hauna complication. Unaweza ukakata hata tawi tu ukachomeka ukalipanda pale. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji unafikiri huwezi kuaccess mti huu, kupata mti huu, basi unaweza comment hapo kwenye comment na mimi nitajua namna gani nitakufuata ili mradi niweze kukurahisishia mti huu kufikia. Utaupata kwa gharama nafuu kabisa, ni sawa na bure. Karibu sana, nataka ujifunze na nitaendelea kuleta masomo haya ili watu wajifunze, sababu request imekuwa kubwa na watu wengi wanafaidika katika mafunzo haya ya masuala ya afya mbalimbali. Karibu sana katika channel yako pendwa, tukae pamoja.